Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu unayenifuatilia leo, maa alwasiyati min wasaya rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, leo tutaangalia usia miongoni mwa usia wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, allati rabba alaiha ashabahu wa rabba alaiha atba'ahu wa rabba alaiha ummatahu, usia ambao aliwalea kwa usia huo masahaba wake, akawalea waliowafuata masahaba, akawalea ummati wake wote. Ndugu yangu, na usia wote wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nafia, ni usia ambao wenye manufaa. Tuangalie usia ambao wajaha, aliuelekeza lishakhsi Abdillahi ibn Abbasi, kwa kupitia Abdillahi ibn Abbasi, lakini usia huo uwafikie ummati wake wote. Alimwambia, wa'lam, elewa, anna nasra maa sabri, hakika nusura, ushindi hupatikana baada ya kusubiri. Anna nasra fi kulli lumuri, nusura na ushindi katika mambo yote haviji hivi, isipokuwa lazima yule mtu ambaye anayetaka kupata ushindi, kupata nusura, lazim aingize nafsi yake na aivumilishe nafsi yake katika jambo lililokuwa bora kabisa, nalo ni jambo la kusubiri. Ndugu yangu, tunaposema subira maana yake nini? Subira an yuawida nafsaha, mwanadamu aizoweshe nafsi yake ala tahammuli lmataibi walmashaq, katika kuvumilia yale ambayo yana tabu sana, yale ambayo yana mashaka yaliyokuwa magumu sana. Mwanadamu aivumilishe nafsi yake katika kuyasubiri hayo. Ndugu yangu, na subira yadullu ala quwwati tahammuli, kusubiri, kuvumilia kunaonyesha nguvu ya mtu aliyonayo katika kujivumilisha, katika kusubiri, wasilati billahi, lakini pia inaonyesha nguvu aliyonayo katika mafungamano aliyonayo yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kaifa la, na kwa nini isiwe hivyo? Wallahu ta'ala yaqul innahu man yattaqillah wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Allah anasema hakika yule ambaye atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala na akasubiri, hakika Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya wale wanaotenda mema. Kwa hiyo kusubiri kuna mafungamano mazuri sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, wasabru anwaa, na subira zipo za aina nyingi. Kusubiri kumegawanyika katika makundi. Hunaka sabrun ala taa. Leo tuangalie aina moja, nayo ni kusubiri katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana ya kusubiri katika kumtii Allah, an yuwatina, ni mwanadamu kuingiza nafsi yake ala taati, katika yale yote ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, allati kallafahu Allahu, ambayo Mwenyezi Mungu amemlazimisha. Mahma, vyovyote itakavyokuwa mambo hayo yakawa ndani yake yana mashaka, yana tabu, ni mazito, mwanadamu aingize nafsi yake, aifungamanishe nafsi yake katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujisubirisha kwa hayo ambayo ni magumu ndani yake. Mfano, kad yanamu linsanu ala firashi, mwanadamu anaweza akawa amelala kitandani mwake, kitanda ambacho naim, kitanda kilichokuwa ni kizuri, godoro lake ni laini, pana joto katika kitanda chake, lakini wakati huo huo akiwa amelala ikatolewa adhana ya salati lsubhi, kad yashuku alaihi, anapata tabu, anaona uzito, an yaquma lisalati lfajri, kusimama kwa ajili ya swala ya alfajri.
Walakinahu liquwati limani, lakini kwa sababu ya nguvu ya imani aliyonayo, yuwattinu nafsahu ala sabri, nafsi yake anaifunga, anaingiza katika kusubiri. Fayatruku firashahu, anaacha tandiko lake, anaacha godoro lake ambalo ni naimu. Wayaqifu baina yadahi subhanahu wa ta'ala, anakwenda kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutekeleza salatul fajr. Fayaqulu Llahu amman huwa qanitun anaa al-laili sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhira wa yarju rahmata rabbi. Hivi yule ambaye aliyekufuru, aliyempinga Allah subhanahu wa ta'ala, au yule ambaye ni mwenye kujinyenyekeza muda wote wa usiku akiwa ni mwenye kusujudu, mwenye kusimama, kwa maana anaswali wakati huo anaogopa adhabu ya akhera na anataraji kupata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nani aliyekuwa bora? Atakuwa bora aliyekufuru au huyu? Bila shaka huyu ambaye anajinyenyekeza kwa Allah ndiye aliyekuwa mbora zaidi. Ndugu yangu, hii ni aina moja ya subira, nako ni kusubiri katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, katika kipindi kitakachokuja tutaangalia aina zingine za subira. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.